Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi kwa mitandaoni. Bwana, tupo na dada wa taifa Mange Kimambi pamoja na Diamond Platnumz. Kama tunavyojua Diamond sasa hivi yuko United States of America, yuko kule USA na yupo kwa ajili ya tuzo za BET ambazo zitatolewa tarehe 28 siku ya Jumatatu mwezi huu, kwa maana yake ni kesho kutwa tuzo zinatolewa. Sasa Diamond kipindi jana akiwa safarini aliweza kuandika ujumbe mrefu sana akiwaambia wale watu ambao wanachonganisha wasanii wao ambao ni wasanii wa Tanzania, afu na watu wanachonganisha ni Watanzania. Yaani kwamba Diamond labda Diamond ashuke au Alikiba ashuke, Harmonize ashuke, vitu wanachonganisha baada ya kupromote hawa wasanii wao waweze kufika mbali wakashindana na mataifa mengine. Diamond aliandika hivi na Mange Kimambi akaja akamjibu akasema, dogo nazingua sana, nisikia nikwambie. Umeona, Diamond aliandika kwamba mnapoteza muda mwingi sana kwenye kuchonganisha wasanii wenu wa Tanzania ili wagombane, badala ya kutumia muda huo kuwa promote ili tukashindane na wenzetu wa mataifa mengine na kuleta heshima katika taifa letu. Akisema hii ni aibu. Aliandika ni Diamond Platnumz. Sasa Mange Kimambi ukiangalia hapa unaweza kusema kwa asilimia kama 80 au 90 ujumbe ulikuwa unamhusu yeye. Sasa akasema kwamba kwa maana yake unaanza kunipanda kichwani, sio? Mange Kimambi akachukua ujumbe wa Diamond na akaja akauposti kwake, akasema kwamba acha unafiki wewe dogo, watu tulikuwa tuna support Ndombolo bila kusumbua mtu, wewe na watu wako mkaanza kuleta kiki za kijinga. Ilibidi uwe umejifunza kwenye Seduce Me kuwa Kiba akitoa big hit, jifunze kutulia, acha ipite, maana ukijiingiza kwa namna yote ile ndo vita za matimu zinaanza na binti na biti la Alikiba linazidi kupaa. Unaona, anasema kwamba ilibidi uwe umejifunza kwenye Seduce Me kuwa Kiba akitoa hit song, jifunze kutulia, acha ipite, maana ukijiingiza kwa namna yoyote ile ndo vita za matimu zinaanza na biti la Kiba linazidi kupaa. Umeona, unakumbuka kipindi kile Alikiba alipotoa ngoma ya Seduce Me, alitoa mida ya asubuhi, alafu jioni WCB nao wakawa wametoa ngoma yao ile inaitwa Zilipendwa, wakiwa wote wakina Queen Darleen, Diamond, Rayvanny, Harmonize, kipindi cha hajajitoa. Kwa hiyo wasema kwamba hicho kipindi pia ilileta matafani kama ambayo iliyopo sasa hivi, kwa sababu hapo zilionekana timu Alikiba wakaja juu, umetuiga vitu kama vile, umeona. Kwa hiyo hapa nakumbushia kwamba ilibidi ujifunze kwenye Seduce Me. Akaendelea kusema kwamba mimi ni dada yako always nakupenda, you have been growing on me. Akasema kwamba nimekuwa na kutetea mno. Akasema usijitie huoni navyogombanaga na insta nzima juu yako, ila umeboa tu kushindwa kuacha na mwenzio apate spotlight. Ilibidi asema kwamba ilibidi uvunge attention irudi. Akasema kwamba ilibidi uje uvuruge attention ya Alikiba ili watu wakufuatilie wewe. Akasema kwamba kwanza ulianza kujipostisha demu wako ikabuma, ukaja na gari, akasema kwamba ukaja na ya gari pia ikabuma, ukamleta Vanny Boy pamoja na Paula ikabuma pia. Sasa nyimbo mpya nayo imebuma. Anasema kwamba jifunze kupenda mafanikio ya wenzio pia, jifunze kutaka na wenzio wawe wakubwa kama wewe. Nigeria hakuna big artist mmoja, wako wengi wakubwa na wote wanakula pesa ndefu. Akasema kwamba we can do the same, we don't have to have only Diamond na Kiba in Tanzania. Akasema in Tanzania. Akasema kwamba we can have 20 or more than 20 big artists in Tanzania, lakini sema tu ni chuki za nyie wasanii wakubwa. Akasema kwamba naomba nirudie tena, you have made it. Akasema kwamba yes, umefanikiwa, huna haja ya kuprove kwa watu una hela nyingi, utachanika msamba. Akasema kwamba siku ukishika hela ndefu hutokuwa na haja ya kufungua mdomo, mambo yatajionyesha yenyewe. Akasema kwamba mimi ni dadako nakupenda mno, sometimes huwa nataka uwanyoshe watu, ndo maana sikuongea kitu chochote kuhusiana na ulivyoleta Escalade ya kwanza, nilikaa kimya kama sipo kabisa. Akasema kwamba hata hii Escalade ya pili ningekaa kimya kama sipo, nisingetia neno, ningeacha asema kwamba ningeacha uwachachafye vilivyo, ndo ustaa huo nautaka. Akasema kwamba ila umeniuzi tu kutaka kumharibia mwenzio vibe lake, we ungetulia tu, sisi tumalize Ndombolo kwa amani, alafu ndo uwakomeshe.
na Escalade, wala dadako nisingetia neno lolote, ningeacha wakuonee bilionea wangu. Akasema kwamba just grow up, we love you, we support you. Akasema kwamba you are our pride and joy, ila acha roho mbaya dogo, sio lazima uwe top peke yako, wote mnaweza kuwa matop na mkatajirika wote. Ulikuwa unalalamika kuhusu Ruge, marehemu Ruge, hujioni kama wewe ndo umekuwa Ruge Junior jamani? Akasema kwamba au hata unakuelekea kumzidi sasa hivi. Akasema kwamba hakuna anayewagombanisha. Akasema we just don't want you and your people to bull us na kutukana wasanii wetu. Kwa manake Mange Kimambi anasema kwamba hakuna anayemgombanisha Diamond, ila anachokitaka yeye hataki aone wasanii wengine wanatukanwa kwa sababu ya Diamond Platnumz, kwamba Diamond unajua na mashabiki pia kina Juma Lokole wanaongea sana, kila mtu anaongea, kina Baba Levo wanaongea sana. Sasa wanapofikia tu wanaanza kuwatukana wasanii wao, wakina Mange Kimambi pia hawapendi, ndio maana wanajikuta wana mind. Ulikuwa ni ujumbe wa Mange Kimambi kwenda kwa Diamond baada ya kusema kwamba mnagombanisha wasanii wa ambao ni wa Tanzania. Kwa ni bora huo muda mkapromote wasanii waweze kufika mbali. Na Mange amemjibu kwamba wewe wivu wako wa kutaka uonekane upo juu siku zote ndio unasababisha haya matabaka yanakuwepo. Kwa sababu akatolea mfano Nigeria kuna wasanii karibia 20 ambao ni wakubwa na zaidi, na Tanzania pia inawezekana isizoeleke tu kila siku tukawa na wasanii wale wale ambao ni wakubwa, tukawa na Diamond, tukawa na Alikiba na Harmonize, sisi wakina nani ambao au wasanii ambao kwenye rekodi kubwa ndio wanaonekana. Kumbe kila mtu anawezekana akawa mkubwa, lakini tukiondoa zile chuki, choyo, kila mtu akawa anampromote mwenzake. Unajua hii inaweza kurudi kwenye ile swala la uzalendo kwamba Diamond yeye huwa walikuwa wanasema kwamba hana uzalendo, si ni nini vitu kama vile, na Mange alisimama na Diamond akasema kwamba jamani, kwa sababu ya kuingia kwenye tuzo za BET inabidi tumpigie kura aweze kushinda na aiheshimishe taifa, vitu kama vile. Lakini mimi naunga mkono kwamba alichokisema Mange Kimambi kina tija, of course, watu wanaongea, lakini sasa kitu kingine nachoshangaa ni kwamba sasa hivi usifanye kitu mkiona mtu fulani kafanya inavyoonekana, yani anachomaanisha Mange Kimambi kwa mfano anaposema kwamba kuposti Escalade kipindi kile au kumposti mwanamke wake Diamond alipoposti, alafu kipindi hicho ndo Alikiba akatoa ngoma yake ya Ndombolo, maana yake ilikuwa inatakiwa Diamond asubiri kwanza hadi ngoma ishe ndo aposti. Sasa hapo inakuwa ni kupangiana maisha. Sasa kila mtu ni msanii alafu anafanya kitu chake anacho feel. Harmonize anaweza kaposti kitu fulani. Sasa akisema kwamba nisubiri kwanza Alikiba ametoa ngoma na mimi nisubiri kwanza itembee Alikiba ndio nifanye. Kila mtu ana shida zake na kila mtu ana maisha yake, ana posti, anatafuta pesa, ni msanii, anafanya kazi aweze kupata pesa. Sasa unapompangia kwamba utaposti siku fulani, alafu wakati huo sasa yule yeye ambaye amempa time hamsaidii kwa chochote, inakuwa sio poa. Uona maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nayo. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.